Naitwa Mohamed Sijamini Mohamed, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Leo tuko hapa katika tukio hili la uteketezaji wa bidhaa, na hii tunafanya kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2018, sheria iliyoanzisha Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Kwa mujibu wa kifungu cha 67 kinaipa mamlaka tume ya kuteketeza bidhaa ambazo zimepitwa na muda, bidhaa ambazo labda ni ziko wanasema ni bandia. Sasa siku ya leo kama mnavyoona hapa, tuko kwenye jaa kubwa hili Kibele kwa ajili ya kufanya hilo zoezi. Tume ilikamata bidhaa mbalimbali ambazo zilipitwa na muda. Kwa mfano kuna Pampers, kuna vitu vya umeme, waya, charger, wanasema hizi extension na yote haya baada ya kukamatwa, vyakula kwa mfano vipolo vya mchele vingi tu kama mnavyoviona hapa. Sasa baada ya kukamatwa, utaratibu ukafuatwa, kwa maana tume ikakaa ikasikiliza mashauri. Baada ya hapo kuonekana kwamba kweli vitu vimepitwa na muda, kwa hiyo akajulishwa waliowahusika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hivi imefikia hatua tume sasa imeingia katika utekelezaji. Kwa hiyo sasa tupo tunataka taarifa hii ifike mbele ya kwenye vyombo vya umma na wananchi waweze kujua kwamba hii ni moja ya kazi ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vitu vilivyokuwa viko salama kwa afya zao, viko ndani ya muda sahihi, lakini pia wanatumia vitu ambavyo halisi, si kwa maana sio vifaa bandia. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho nataka wajue kwamba tume yao nini inafanya. Kwa hiyo na hili zoezi limeanza na litakuwa endelevu kila siku litapokwenda, na hii ni gharama kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wafanyabiashara waepuke, kwa sababu ni hasara inakuwa kwa wote, hasara kwa serikali kutumia nyenzo na vitu vingine, lakini na wao pia kununua bidhaa ambazo zimepitwa na muda na bandia, hatimaye wanapata hasara. Kwa hiyo sio nchi inayofaidika wala sio wafanyabiashara. Kwa mfano siku ya leo mzigo wote ukiangalia hizo Pampers, hizo bidhaa, michele, nini, ukijumuisha vyote vina gharama karibu shilingi za Kitanzania milioni 24,604,000. Kwa hiyo